Naitwa Mwalimu Justin Runyoro, mwenyekiti wa Chama cha Walimu mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa ukumbi wa Natogro katika jiji la Ilala, Dar es Salaam kwa ajili ya kushughulikia changamoto za walimu. Kimsingi tunaishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali Chama cha Walimu Taifa kilifanya mazungumzo na serikali na kuelezea changamoto za walimu ikiwemo madaraja, masuala ya miundo ya utumishi pamoja na ile mpunjo wa mishahara ama salary arrears. Changamoto hizi zimekuwepo kwa muda mrefu na haijawahi kufanyiwa ufumbuzi wakati mmoja. Baada ya serikali kukubali jambo hilo, ikaundwa kitu maalum ambapo sisi tumekipa jina la Samia Teachers Mobile Clinic, kwa maana kwamba inafanya utatuzi wa changamoto ya mwalimu mmoja mmoja kwa kumsikiliza na kuangalia vipengele vyake na kutoa suluhisho pale pale. Kama ni daraja akupanda kwa kiwango fulani, atapandishwa pale pale bila kusubiri. Tunao maafisa kutoka utumishi, makao makuu, TAMISEMI pamoja na TSC. Jambo hili ni mara ya kwanza kama nilivyosema kutokea, haijawahi kutokea. Kwa hivyo baada ya kliniki hii ambapo leo tuko Ilala, kesho tutakuwa wilaya ya Temeke ambako tutakuwa na walimu wa Temeke na Kigamboni, na kesho kutwa tutamalizia Ubungo na Kinondoni. Baada ya kliniki hii tunaamini wazi kwamba changamoto kwa sehemu kubwa za walimu kwa mkoa wa Dar es Salaam zitakuwa zimetatuliwa.
Asante.
Tunashukuru sana serikali, na hii itainua ari ya walimu kufanya kazi kwa bidii na kuboresha na kuinua taaluma katika mkoa wa Dar es Salaam kwa viwango vyote vya elimu msingi na elimu sekondari. Tunashukuru serikali kwa kazi nzuri sana, na kazi hii ikiendelea hivi, tunaamini kwamba matokeo bora katika elimu itakuwa mazuri zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam.
Aba mwenyekiti, mpaka sasa hivi tuangazie labda moja ya tatizo la labda kuchelewesha kupandishwa madaraja walimu. Labda kwa siku ya leo tu mmeweza kuwasaidia walimu wangapi wenye tatizo kama hilo?
Bado sijapata takwimu halisi, bado mchakato unaendelea. Itakapofika jioni utajua kwamba wa madaraja ni wangapi exactly kwa idadi, na wa areas ni wangapi, na hao wengine wa miundo ya utumishi ni wangapi. Kwa hiyo bado mchakato unaendelea, lakini mpaka sasa hivi ni sehemu kubwa, japo kwa idadi sina takwimu halisi, ila ni sehemu kubwa mpaka sasa hivi mchana huu washafanyiwa utatuzi huo.
Sawa, zoezi hili linafanyika kwa mara ya kwanza, labda unashauri nini ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa endelevu na linaendelea kuwasaidia walimu kwa siku za usoni?
Kwa kuwa jambo hili limekuwa ni mara ya kwanza na tumeona uzoefu kwa mara ya kwanza Dar es Salaam limetoa ufumbuzi kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo mpango uliopo Chama cha Walimu shirikiana na serikali kwa sehemu kubwa tutaandaa tena kliniki hii nyingine kuwarudia wale ambao watakuwa ama hawajapatikana ama imetokea tena changamoto nyingine kwa siku zijazo.
Sawa, na zoezi umesema leo ni kwa upande wa Ilala. Je, ni walimu kutoka katika shule zote au kuna walimu fulani tu wamepewa kipaumbele kufika hapa?
Hili zoezi linahusu walimu wote wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao ni Ilala. Walimu wote bila kubagua wametokea shule gani ya msingi ama sekondari, ni walimu wote ambao wana changamoto hiyo kama ndio inaonyesha.
Sawa, tuangazie sasa mwitikio wa walimu wenye changamoto wamejitokeza kwa kiasi gani, mlitegemea au bado mnahitaji kutoa mwamko na elimu zaidi ili waweze kufika kwenye maeneo mengine yaliyobaki?
Kwanza kumbuka hili zoezi tumeanza jana kutangaza kwa walimu, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa na mpaka hapa kushuhudia ni walimu wengi ambao wako ndani wanahudumiwa, wengine bado wako nje. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana. Yaani matarajio yetu yamefikia kiwango kile ambacho tunatarajia.
Sawa, nakushukuru sana. Labda kama una la ziada.
La ziada ni kwamba sasa niwaombe walimu wenzangu, baada ya changamoto kutatuliwa, kila mtu afanye kazi kwa bidii na maarifa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa vijana wetu kwa ajili ya maandalizi ya baadaye vijana wetu katika fani mbalimbali. Kama walimu tuwe na moyo wa kazi, kwa sababu taifa letu litajengwa na vijana ambao wamelelewa kimaadili na kupewa taaluma inayostahili.
Nakushukuru sana.
Asante.